Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Amini hilo, cha kufanya ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27. Sasa hivi wanakuambia kwamba msimu huu wana jambo lao, kombe la 28 tayari. Kama wewe ni shabiki wa Yanga basi andaa mkao wa kuweza kunyanyua kwapa, kwa sababu wanakwenda kulichukua. Sio maneno yangu, ni maneno ya Haji Sunday Manara akiweza kujiaminisha, kwa sababu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wako pale juu kwa tofauti ya alama 11 ambazo wanamzidi mpinzani wake. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambaye yupo nafasi ya pili, akiweza kulifuata na yeye gurudumu la kuweza kubeba ubingwa wake wa tano, kwa sababu alishachukua mara 4 mfululizo. Basi nakwambia na yeye analitaka kombe hilo la tano. Hiyo ni shughuli ambayo inapatikana pale ndani ya ligi kuu Tanzania bara na stori nyingi zinapatikana hapa hapa Winner Media. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wenyewe wapo wametulia, wanasubiri ligi kuu Tanzania bara iweze kurejea ili waweze kuwasha moto wake. Lakini unafahamu sasa hivi kuna mashindano, kuna mechi za kirafiki hususan kwa timu ya taifa ya Tanzania, na miongoni mwa watu ambao waliitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni mchezaji kutoka Yanga na wachezaji wenzie. Hapa nazungumzia Feisal Mtoto. Sasa unaambiwa Feisal Mtoto aliweza kupata majeraha wakati yupo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na unaambiwa kwamba ameweza kupata majeraha ambayo huenda yakaweza kumweka nje ya uwanja hayo majeraha. Unaambiwa moja kati ya wachezaji wa klabu ya Yanga Feisal ataukosa mchezo wa kesho mchezo kwanza atakosa mchezo wa kesho wa Yanga dhidi ya timu ambayo wameweza kuiomba ya kucheza timu ya mechi ya kirafiki. Pia unaambiwa anakosa mchezo wa leo ambao ni Tanzania dhidi ya Sudan kutokana na majeraha makubwa ambayo ameweza kuyapata kwenye sehemu ya paja. Vile vile unaambiwa Feisal Mtoto anauenda akakosa mchezo mwingine. Hapa nazungumzia mchezo mkubwa kabisa ambao utapigwa pale tarehe 6 kule uwanja wa Azam Complex. Hapa nazungumzia kuna mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam, na mchezo mwingine ambao ni mkubwa huenda Feisal Mtoto akaukosa kabisa ni mchezo kati ya Simba na Yanga ambao utapigwa tarehe 30. Hivyo basi unaambiwa Feisal ameweza kuruhusiwa kuweza kuondoka kwenye kambi ya timu ya taifa ili kuweza kupatiwa matibabu zaidi nje na kambi hiyo, na unaambiwa Feisal Mtoto pia na yeye huenda akakosa kuna michezo kadhaa ambayo ni ya Yanga kama madaktari wanaangalia nafasi ya Feisal kuweza kupona kabla ya mechi hizi kubwa mbili ambazo sasa hivi Yanga wamefocus nazo ili kuhakikisha, kwa sababu hizi mechi watu wengi wanaamini kwamba Yanga huenda ndio itakuwa ni mechi yake ya kwanza kuweza kupoteza dhidi ya Azam, na pamoja mechi kati ya Simba ndio wanaonekana kama ni vigogo wakubwa ambao sasa hivi bado Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja. Kumbuka Yanga ndo anashikilia rekodi ya kutokufungwa mpaka sasa hivi duniani. Hakuna timu nyingine yoyote ambaye ina rekodi hiyo, ni Yanga tu peke yake. Amini hilo.